Nitawaona,
Nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza.
lakini nataka nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nikimwona nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
kwa alama milangoni
Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni.
pasipo nitauimba wimbo,
Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza.
nataka nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nikimwona nitamjua,
Nitamjua ni Bwana Yesu, nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza.
nitawaona, lakini nataka nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nikimwona nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
kwa alama milangoni
Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni.
pasipo nitauimba wimbo,
Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza.
nataka
Pia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadiri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha.
Yesu ndiye lango
Bye mama, asante Yesu. Kweli mama yangu, asante Yesu.
Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
lango
Jikaze umwage mama. Haya, jikaze umzike mama. Haya, jikaze umzike mama. Ngoja na haya.
ni lango la.
Jikaze.
Ile nyembamba iendayo uzimani. Njia ile ni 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 nyembamba iendayo uzimani. Oh, ndugu yangu kazana, njia ile ni nyembamba, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Oh, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Oh, kaza mwendo ndugu yangu, utapita njia ile. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Parapanda Italia, wafu watafufuka, nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu. Nitamwona Bwana wangu uso kwa uso, nitamwona, nitamjua kwa alama za Yesu. Jamani, ndugu wote tayari?
Naomba tuende moja kwa moja kwenye mashada sasa. Naomba utaratibu wa mashada, watapita njia hii hapa. Yes. Naomba shada la kwanza la msalaba naomba liwekwe na waliotuongozea misa hii, viongozi wa kanisa. Karibuni studio. Praise, mko tayari? Praise mpo? Tuendelee huku tunapo kwa taratibu. Asante baba. Wakati kiongozi wa kanisa wakiweka shada lao, naomba mumwandae mama tafadhali. Mama mleteni, msaidieni aweze kufika hapa. Wakati mama anakuja, naomba watoto mjiandae. Tafadhali mleteni mama. Wakati mama akija, naomba watoto mjiandae. Msaidieni mama aweze kumpamba mwanawe. Msaidieni tafadhali. Asante. Wakati wa watoto naomba tuandae. Watoto naomba tuandae tafadhali. Mama naomba sogea hapa. Sogea hapa karibu niliko mimi. Asante. Watoto naomba mjiandae. Naomba watoto tafadhali, watoto karibuni. Naomba watoto wakija, naomba makaka na madada wote mje kwa pamoja. Baada ya watoto naomba tuje tumpambe mama. Tumpambe mama watoto.
Onane bandarini kule, onane milele,
Asante. Naomba makaka wote na madada karibuni. Tumpambe ndugu yetu.
onane bandarini,
Tumpambe mpendwa wetu. Karibuni.
Naomba tuje makaka na madada, tuje kwa pamoja tuweze kupata picha nzuri ya kumbukumbu ya tukio hili la kihistoria. Tujipange makaka na madada, tujipange vizuri,
Milele, tuonane bandarini,
wakiongozwa na Mheshimiwa Jaji Stanley Kamana. Karibuni familia, makaka na madada, karibuni, kiongozwa na Mheshimiwa Jaji Stanley Kamana. Naomba mashangazi mjiandae. Baada ya makaka na madada tupate picha nzuri. Naomba mashangazi mjiandae. Mashangazi tujiandae. Naomba tukiweka shada tupate picha nzuri, kisha turejee kwenye nafasi zetu.
tuonane bandarini
Mashangazi naomba tujiandae. Mashangazi karibuni. Asante makaka na madada. Mashangazi mkifuatiwa na baba wadogo.
tuonane bandarini.
Mashangazi nyuma yenu watakuja baba wadogo wote. Mashangazi karibuni. Hapa naomba isipatikane njia hapa. Mashangazi karibuni. Baba wadogo naomba mje nyuma mashangazi. Baada ya baba wadogo, naomba baba wadogo muongozane. Baba wadogo naomba tuongozane. Wakati huo mara baada ya baba wadogo naomba sasa mawifi. Mawifi karibuni. Mawifi naomba tuje wote kwa pamoja. Mawifi karibuni. Mashemeji karibuni. Mashemeji karibuni mashemeji. Naomba tuweke shada tupate picha nzuri, turejee nafasi zetu. Asante. Sasa mara baada ya hapo, mashemeji tafadhali, mashemeji naomba mje. Baada ya mashemeji naomba familia Mahushi muweze kuja. Familia Mahushi karibuni. Mashemeji karibuni, asante. Familia Mahushi asante. Asante sana. Sasa naona hizo roses, marafiki, majirani wenye mapenzi mema, tushirikiane. Na chama pia, wawakilishi wa chama kama wapo, wawakilishi wa chama karibu. Wawakilishi wa chama karibuni. Mheshimiwa diwani naomba apate moja. Mheshimiwa diwani karibuni, marafiki, majirani karibuni. Naomba libaki moja la mjumbe. Uncle Devi. Uko wapi? Uncle Devi, tafadhali. Wewe mtu mzito sana. Sogea huko. Naomba moja la Uncle Devi. Mwenyekiti wa wilaya pia ni karibu mheshimiwa mwenyekiti. Naomba moja la mheshimiwa moja. Thank you. Moja.
Bi Ezenia Stanley Kamana alizaliwa tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa 4 kati ya familia ya watoto 6 ambao ni watoto wa marehemu Stanley Kamana na Bi Zakia Sefu Ngayonga. Katika maisha yake Ezenia atakumbukwa kwa ucheshi wake wa hali ya juu. Pia atakumbukwa kwa utayari wake wa kujitolea katika masuala mbalimbali ya kijamii. Bi Ezenia Kamana hadi kufikia tarehe ya kifo chake alikuwa katibu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Maguruwe. Ezenia Stanley Kamana ameacha watoto watatu ambao ni Sarafiona Abigaili na Angomwile. Na mnamo tarehe 19 mwezi wa 8 2024, marehemu Ezenia Kamana alitoweka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha na mwili wake ulipatikana baadaye tarehe 23 mwezi wa 8 2024 akiwa amefariki. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Asante, Mungu akubariki sana. Hiyo ndio historia ya mpendwa wetu. Na sasa naomba kwa heshima kubwa nimwite Mheshimiwa Jaji Kamana aje kusema lile neno la shukrani. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya familia marehemu C. Stanley Kamana na Bi Zakia Seifu Ngayonga, tunatoa shukrani kwenu nyote kwa kutukimbilia katika kipindi kigumu kilichotupata. Aidha, tunashukuru jeshi la polisi hususan RCO wa mkoa wa kipolisi wa Temeke na vijana wake kwa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa mchakato kupata haki ya Ezenia unaenda sawa. Pia tunawashukuru wote waliosaidia kutoa matangazo wakati tukipambana kumtafuta mpendwa wetu. Tunawashukuru sana. Vile vile tunavishukuru vyombo vya habari kwa kuripoti tukio husika. Katika hili tunasema imetosha. Tumwache mpendwa wetu apumzike. Tunatambua jukumu lenu la kutoa taarifa kwa umma, lakini mnapotekeleza jukumu hilo mkumbuke kuwa wapo wanaoumia kwa kutoneshwa majeraha. Baada ya hapa familia itakaa na kutoa taarifa familia ambayo tunaomba ihitimishe suala hili. Tunaomba taarifa hiyo ihitimishe suala hili. Wanahabari tunawaomba mwepuke kuripoti taarifa ambazo zinatolewa na mtu ambaye si msemaji wa familia au jeshi la polisi ambalo kwa sasa linaendelea na uchunguzi. Mwisho, japo si kwa umuhimu, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuwa nasi kipindi chote tangu kupotea kwa ndugu yetu hadi nukta hii. Ndugu zangu, hatuna cha kuwalipa ila tunasema asante sana na mnalo daraja lenu kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho niwaache kwa neno la kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 32 mstari wa 35. Biblia inasema, ni juu yangu kulipiza kisasi, nitalipiza. Wakati utakapowadia, mguu wao utateleza, siku yao ya maafa ni karibu, na maangamizo yao yanawajia haraka. Hakutakuwa na matanga, ila mnakaribishwa kutufariji. Asanteni sana.